What's up, good people? It's your boy Lalahi. This is not what we normally do, but of course this is under different circumstance. Please watch the full video, and if at the end of it unafeel umeguswa mahali, find it in your heart to do the necessary.
Hamjambo wa Kenya, majina yangu naitwa Bernard Mshila Mandembo, kijana mzalendo, kijana ambaye amejitosa vilivyo katika masuala ya jamii. Natokea katika kijiji cha Majaoni, wodi ya Bamburi, eneo bunge la Kisauni, kaunti ya Mombasa. Kama mnavyoona, niko na mzee wangu hapa, mzee Simon ambaye yupo na changamoto ambayo ni changamoto ya kiafya, na kama mnavyoona ni mguu wake ambao uko na matatizo ambao umekuwa ukimsumbua kwa muda mrefu. Mzee Simon aliweza kunifikia ili kuweza kama njia mojawapo ya kuweza kutafuta usaidizi katika hii hali yake ambayo anapitia ambayo imekuwa ikimpatia matatizo marefu katika hali zake za kila siku. Kama mnavyoona hali jinsi ilivyo haiko sawa, na tuko hapa hivi leo tumemfikia ili kuweza kuona kama tunaweza pata suluhu katika hii shida ambayo anapitia. Mimi nikiwa kijana nikaona ya kwamba ni vizuri ili kuweza kumsaidia kutafuta suluhu katika hii hali ambayo anapitia. So mzee, hebu tuambie majina yako kamili, unaitwa nani?
Mimi naitwa Simon Kavi,
Simon Kavi, unatokea wapi?
nimetokea Majaoni,
Majaoni.
Majaoni Bamburi Ward, Kisauni constituency.
Kisauni Constituency. Kama mlivyosikia ametokea kijiji kimoja na mimi ambacho natoka, ambayo ni Majaoni, wodi ya Bamburi, ambayo ni wodi ambayo iko na watu wengi sana katika mtaa huu ambao hivi leo tunataka kuwafikia tuone ya kwamba kama wanaweza tusaidia ili mzee wetu aweze kupata usaidizi ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida jinsi alivyokuwa. Sasa mzee wangu, hebu tuambie hii hali iliweza kuanza lini mpaka ukafikia mpaka imekuwa hivi?
Nilikuja nikapata ajali ya gari 05, na nilipopata ajali ya 05 nikaja nikatibiwa nikapona. Baada ya kupona ndio hii matatizo ilinianza kama miaka 4 tu iliyopita. Sasa sababu ya ukosefu wa fedha ndio maana ikakuwa namna hiyo mpaka jinsi ilivyo saizi, singeweza kujimudu kujitibu, lakini sasa ikawa na growth, kuendelea na growth, ikaendelea na growth mpaka ikafikia kiwango cha kuwa hata kufanya kazi hata siwezi kufanya kazi, na niko na familia na mimi mwenyewe ndio tegemeo kwa familia. Niko na bibi na mtoto mmoja, na ikawa hata hii situation inanihukumu sana, manake sasa hata nikienda kwa jamaa zangu wale marafiki zangu, hata mimi mwenyewe najiona hata sio mtu, manake jinsi nilivyo sio jinsi walivyo. Sasa mimi mwenyewe najaribu kutafuta usaidizi kila kona kwa kona, lakini sijapata usaidizi. Ndio maana nikapata huyu kijana, ndio akaniambia anaweza kunisaidia, na ndio hivyo sasa tuko hapa saizi, ndio nipate huo usaidizi, at least niwe hata naweza kujimudu katika kusaidia familia yangu, na niwe hata niko naweza kukaa kama wanaume wale wengine, maanake mimi mwenyewe wanga sijioni kama ninafaa, sababu ya niko tofauti na wale wengine. Nikivaa nguo mpaka niende kwa fundi aende ikarabati, kiatu mpaka nikinunua ni karabati. Sasa mimi mwenyewe hata wanga najiona hata si kama wale wengine. Sasa mimi mwenyewe hata wanga yani najisikia tu nijitupe tu, lakini ni neema ya Mungu tu. Sasa nitafanyaje? Sasa ndio nilikuwa ninaomba Wakenya kama inawezekana nipate msaada, manake nilienda hospitali nikaambiwa nafanywa surgery, na ile surgery inahitaji pesa nyingi, na mimi mwenyewe hata sina uwezo wa kufanya hiyo pesa, ya kupata hizo pesa.
So mzee wangu, pengine niulize ni changamoto gani zile ambazo unapitia za kila siku? Maanake natumai ulisema kwamba wewe ni mtu unategemewa, ni jinsi gani ambazo unaweza kujikimu kimaisha? Maanake changamoto najua zipo, sijui ni changamoto gani ambazo unapitia ili kuhakikisha familia yako inapata vile vitu ambavyo wanahitaji.
Kusema kweli mimi changamoto wanga ninapitia. Tena wanga napitia changamoto ngumu sana. Sababu hii mguu yangu wakati wa baridi hata wanga siwezi kutoka nje. Wanga inaniuma, hata wakati mwingine inabidi hata naweza kufanya haja ndogo kwa kitanda. Sababu ile kukanyanga hata siwezi kukanyanga. Na mimi mwenyewe ile kazi wanga nafanya naifanya tu kwa vile nifanyaje, manake sina otherwise. Masomo si ati nimesoma sana na sina ule uwezo huo mwingi sana vile. Lakini sasa mimi mwenyewe wakati mwingine wanga naenda kufanya hizi kazi za mjengo za kila siku. Hiyo ndio kazi wanga ninafanya. Na hii situation yangu wakati mwingine naweza kwenda kufanya ile kazi, hata ile kazi ikanishinda. Ama ikifika jioni, nafika jioni nafidi hata mpaka nimeze dawa za maumivu ndio nipate usingizi. Manake itakuwa inaniuma mpaka sasa. Kama mwezi mmoja uliopita, sasa niko na kama mwezi mmoja sasa sifanyi kazi. Sababu ya hii mguu wakati mwingine ilikuja katoka vidonda huku chini, ikawa hata siwezi kukanyanga, hata kutembea siwezi kutembea, hata kwenda haja ndogo nje siwezi kwenda haja ndogo nje. Sababu ya vile hizo vidonda kwa kukanyangia zimetokana. Sasa mimi mwenyewe kusema kweli wanga nina changamoto mwingi sana. Manake hii mguu wanga inaniuma tena inaniuma vibaya sana. Na wakati mwingine hata naweza kwenda hospitali wakaniambia hii hata hakuna msaada wote itaweza kukusaidia mpaka uende kwenye matibabu ya hali ya juu. Sasa hiyo matibabu ya hali ya juu hizo fedha sina. Sasa ndio maana mimi mwenyewe hata yani wanga inaniuma, kuniuma yenyewe. Hata ukipata ni kiuma unaweza kusema mimi ni yani nalia kama mtoto mdogo sababu hiyo kuumwa.
Na pengine niulize kule, umesema kwamba wewe huwa unaenda kufanya hizi kazi za mjengo hususan kule, huwa hali iko vipi na wale wenzako? Je, wanakuchukuliaje? Kuna msaada wote ambao huwa wanakupatia ama ni wewe mwenyewe upambane?
Pale hakuna msaada wote wanga napata. Pale kupata msaada pale nifanye mwenyewe kazi ndio nipate hiyo lishe ya kila siku. Wakati mwingine naweza kwenda kuuliza mtu kazi, badala anipatie kazi, yeye ananiangalia mguu. Yeye nikaniangalia mguu ananiambia kuna kazi. Ninaenda kutafuta kwingine. Ninazunguka siku nzima sipati kazi, ninarudi kwa nyumba. Nikirudi kwa nyumba jamii ataka kukula. Sasa inabidi sasa tukae hivyo hivyo tu, manake sasa tutafanyaje? Naambia mimi mwenyewe sijapata lolote leo. Na ile kazi wanga nafanya wakati mwingine mimi wanga nafanya napata kazi ya kibarua. Na kibarua, mtu wa kibarua najua mshahara ni shilingi 500, 600. Wakati mwingine naweza kuenda nikapata 500, wakati mwingine nikaenda nikapata 600. Na hiyo kwa wiki naweza kufanya hata siku mbili. Sasa inakuwa mimi mwenyewe niko na challenge, hali ngumu sana ya kimaisha ya kulisha familia yangu.
Wakenya, kama unavyosikia mzee Simon yeye ndio anategemewa na familia yake na kila siku lazima atoke aende atafute. Pengine mzee, niulize pale huwa wanakutenga ama huwa wanakuweka karibu?
Wananitenga manake wakati mwingine nafanya na wale wanaonijua, lakini kama ni watu ambao hawanijui wanga wananitenga, manake hawawezi kunipatia kazi, manake kulingana na wanaona kama wananitesa wakinipatia kazi. Sasa wanga wananitenga, lakini sasa kwa wale wanaonijua ni wanga ni mchapa kazi, wale ndio wanga wananipatia kazi. Lakini wale ambao hawanijui wao wenyewe wanaona kama wananitesa wakinipatia kazi. Sasa inabidi sasa mimi nirudi nyumbani.
Pole sana mzee, hakika kweli mzee wetu anapitia, na endapo umeona hii kanda, basi ni jukumu lako kama Mkenya ili kuweza kuja pamoja ili kuweza kusaidia hii hali, kwa sababu ni hali ya uchungu na ni hali ambayo inaumiza kuona mzee kama huyu na hali kama hii anaenda kufanya mjengo, basi ni jambo la kusikitisha sana. Najua mzee, niulize pale nyumbani huwa pako vipi? Je, mama yupo? Mama huwa yuko karibu na wewe ama mama yeye aliavulia nguo?
Mama wangu mzazi ama
Bibi yani mke wako?
bibi? Bibi niko naye, yuko hapa kwa nyumba na wanga anasimama na mimi. Isipokuwa sio yule bibi wa kawaida, kuna bibi yule wa kwanza aliniacha sababu ya hii hali. Na aliponiacha sababu ya hii hali, nikaona siwezi kukaa hivi bila bibi. Ikabidi nikatafuta bibi mwingine ndio nikaoa. Sasa yeye mwenyewe akanikubali jinsi nilivyo na akasimama na mimi. Na mpaka saizi bado niko na yeye. Na yeye mwenyewe wanga shwari, yeye wanga anasimama na mimi. Manake wakati ule wanga hatuna, yeye mwenyewe wanga Yuko sawa. Wakati ule hatuna pia ni sawa. Yeye wanga ana, yani ana ile kunitenga ama kunichukia ama kufanya nini, hiyo mambo wanga ana.
Wah, hakika ni jambo la kusikitisha sana. Mke wa kwanza alienda akabidi kwa sababu ya hali hii ambayo wanapitia, na Mwenyezi Mungu akazidi kumbariki akapata ubavu mwingine, na ananiambia kwamba ameavulia nguo na yuko sako kwa bako na yeye wanasaidiana kimaisha. Na kama mnavyoona Wakenya ni jambo gumu sana, na natumai wito huu utasikika na mzee wetu ataweza kupata suluhu. Kuna mke wa Simon hapa, na pengine ningependa tujue zaidi kutoka kwake, manake yeye ndo amekuwa mtu wake wa karibu sana. So mami, hujambo?
Sijambo.
Hebu tuambie majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Simon.
Elizabeth Simon. Asante Elizabeth. Maybe tuambie, manake wewe umekuwa wa karibu sana na mzee wetu Simon. Hebu tuambie katika hii hali ambayo yuko, maybe ni changamoto gani ambazo umekumbana nazo katika hiki kipindi ambacho amekuwa yuko katika hii hali?
Ni changamoto kali, ni changamoto kali huwa nakutana nazo, maanake saa zingine huu mguu wake ukianza shida, huwa ni mimi natoka natafuta, nikikosa nasaidiwa na majirani.
Sauti. Asante. Na kando na changamoto za kujikimu kimaisha, ni changamoto zipi ambazo zingine unapitia ukiwa naye pale ndani? Pengine labda maybe ukitaka kumsafisha, maybe ukitaka maybe kumbadilisha nguo, kuna uzito ama kuna, hebu tueleze.
Huwa kuna uzito manake huwa naamka asubuhi namchemshia maji, namwekea chumvi, anaosha huo mguu, mchana hivyo hivyo, jioni hivyo hivyo, alafu nikikataa kumfanya hivyo huo mguu unanuka.
Tuambie ni kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka ukakubali hii hali? Manake Simon ametuambia kwamba yule mke wa kwanza alikuwa naye aliweza kumwacha kwa sababu ya hii hali ambayo anapitia. Wewe ni kitu gani ambacho kiliweza kukugusa au ukakubali kuyavulia nguo na ukayaoga?
Mimi niliona wacha nikae naye kwa sababu Mungu alikuwa na mpango mzuri, mimi na yeye tupatane.
Na pengine niulize, jamii inakuchukulia vipi? Je, jamii imekutenga, especially wamama ambao unakutana nao kila siku wamekutenga, ama bado mko sawa venye mlivyokuwa?
Tuko sawa, hawajanitenga.
Oh, mko sawa. So Elizabeth, ungependa kuambia nini Wakenya katika hali kama hii ambayo unapitia wewe kama mama?
Mimi nilikuwa napenda kuambia wasaidie huyu bwanangu na matibabu.
Asante sana Wakenya wenzangu, kama unavyoona huyu ndiye mke wa mzee wangu Simon ambaye alijitokeza ili kuweza kuja kusaidia mzee Simon katika hii hali ambayo anapitia, na kama unavyomsikia ameomba kwamba Wakenya anahitaji number 1 ni fedha za kuweza kutibu mzee wake. Number 2 ni fedha ambazo zingeweza kuwasaidia kujikimu kimaisha. So mimi ombi langu kwa wahisani, serikali, mashirika, washikadau wote ambao wataweza kufikiwa na kanda hii, ningependa tujitokeze kwa wingi ili tuweze kusaidia hii hali, manake kama unavyoona hali si nzuri vile, na tusipojitoa kwa haraka basi huenda akawa mambo yakawa mengine. Mzee wangu, kabla tufunge, ningependa kuambia nini Wakenya?
Mimi chenye naweza kuambia Wakenya, hakika mimi mwenyewe nahitaji msaada. Manake kulingana na hii hali jinsi nilivyo, wanga ninateseka, lakini kazi za jua kali hizi vile ninavyofanya hivi nazifanya tu kwa vile nifanyaje, manake sina otherwise, manake masomo sina, na kusema ulo kweli, hata nikipata fedha hata naweza kupata at least niwe hata naweza kujimudu kimaisha bila kutegemea mtu ama bila kutegemea mtu yote, itakuwa ni bora zaidi na itakuwa ni furaha kwangu.
Asanteni sana. Mshasikia kutoka kwa mzee. So Wakenya, jukumu hili tumeliachia mikononi mwenu, tujeni pamoja, tushirikiane ili mzee wetu pamoja na jamii yake waweze kupata suluhu. Kama mnavyoona wako na mtoto mdogo ambaye pia anahitaji, na hali saa ingine ikiwa ngumu mambo yanakuwa magumu. So Wakenya, Naomba tukuje pamoja ili tuweze kushika hii jamii mkono, maanake tunasema ni sisi kwa sisi. Tumsaidie mzee wetu ili aweze kupata suluhu katika hii shida ambayo ako nayo. Mzee, nafikiri Wakenya watakusikia na Wakenya najua ni wangwana na Wakenya najua ni watu ambao wakija pamoja so, kupitia maombi, kupitia rasilimali zao wanaweza kukufikia na wanaweza kukusaidia. Labda utuambie wakitaka kufikia watakufikia wapi ama watakupata vipi ama kwa njia gani?
Wakitaka kunifikia naweza kuwapatia namba yangu ya simu wanifikie, ama wakiwezekana wakuje Majaoni, Majaoni. Ukifika pale New Life kuna hiyo namba nitapeana hapo, waweza kunipigia simu nikiwa pale, wakiwa hapo New Life, hapa New Life ya Majaoni. Wakifika pale wakinipigia, mimi mwenyewe nitatokezea, ama mtu yoyote tu atatokezea katika, kama mke wangu ama tu jirani yote anaweza tokezea akampata.
Asante. Na pengine unaweza tutajia namba yako ya simu pengine ambapo inaweza kuwekwa pale kwa video ili mtu yoyote yule akitaka kukufikia anaweza kukupata. Si unaweza tuambia kwa ili watu waweze kuisikia?
Namba yangu ya simu ni 07 27 10 67 71.
Unaweza rudia tena?
0727 10 67 71.
Safi kabisa. Nafikiri tuko sawa na mmesikia. Endapo kuna mtu yoyote ambaye ataguswa pale nje na hali hii, huu ndio wakati wa sisi kama Wakenya kuja pamoja kuonesha hisani ili kuweza tubadilishe jamii iweze kuwa sawa. Kumbuka maombi, rasilimali zako ukizileta pamoja zitaweza kubadilisha hali ya huyu mzee. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.